Japo nimechelewa kuolewa, lakini nitakuwa ndo mke mkubwa. Manina, hiyo ndo kazi ya kimbola mlegezo.
Na sio kuwa mke mkubwa tu, wewe ndo utakalia kiti cha sultani.
Manyuzi, sio kweli. We Bi Kachala, naomba umrudishe mme wangu katika hali yake ya kawaida. Huwezi kututawala kikulanina namna hiyo. Mrudishe mume wangu. Kiperege mdende mchambia shoka, wewe kama nani? Unanambia nimrudishe katika hali yake ya kawaida? Wewe kama nani? Siwezi kufanya huo upumbavu, hilo lishapita. Mimi nitakuwa mke wa tatu wa Sultan Hashim.
Ni nani anataka kunipinga? Mimi Sultan Hashim na akili zangu timamu mwenyewe nimeamua kwamba huyu Bi Kachala atakuwa mke wangu wa tatu. Hakuna mtu wa kunipinga hapa.
We mwanaume wewe, acha kubwabwaja, zinduka. Unawezaje kuoa mwanamke mwenye sura mkebe namna hiyo? Umepigwa kimbola mlegezo, unachokiongea hapo hukielewi. Zinduka mme wangu. Manyuzi azinduke kwenda wapi? Ameshaingia kwenye mtego wa nyabumbu, hawezi kutoka tena. Yaani wewe kubali kataa, mimi ndo mke wa tatu wa Sultan Hashim na mimi ndo nitakuwa mke mkubwa. Hilo lishapita. Alo, la ukiwenza limekuchoma eh? Na inabidi ukubaliane na hali Sultana. Ukileta fyekefyeke na kulambisha dole. Kunyangisi, labda sijawa mimi Sultana, siwezi kukubali kirahisi namna hiyo. Mwanzoni nilizani nimepata mtu ambaye atanisaidia, kumbe nilikuwa nakaribisha nyoka. Wewe ni nyoka Bi Kachala. Sasa mimi siwezi kukubali kirahisi, lazima nikunyongotoe. Kinyago nilichokichonga mwenyewe kamwe hakiwezi kunitisha.
Bibi Kachala huyo huyo, Bi Kachala.
Kadivanga hey, Kadivanga.
Bi Kachala huyo huyo, Bi Kachala.
Kadivanga hey, Kadivanga.
Bi Kachala.
Kadivanga hey, Kadivanga. Sasa nawapatia nguvu kubwa. Mtu yeyote atakayejitokeza mbele yenu akionyesha hali ya ukatili, tunapita naye, ni kuruka naye mpaka majogoo. Tupo pamoja.
Ndiyo Mnyanindo.
Uishe mtoe, mimi nina hamu na Bi Kachala, nataka nimkamue nyunga. Tulia Shemtoi, nguvu nilizokupa zisikupe kipembe mnato, jitulize. Mie nitawapa kazi mwenyewe, usijipeleke peleke tu kama kitundu. Kitundu kenda kuyakanyaga huko kwa zumbe mkuu. Mimi shitaki naenda, mikono yangu inawasha.
Allah! Allah!
Mwanangu, nilikwambia kuwa makini na watu wote hapa, usikubali mtu yeyote akuguse. Imekuwaje umeshindwa kujilinda? Mama, mtu ambaye aliniteka alikuwa ni mkubwa na mimi nisingeweza kujilinda kwa sababu alikuwa na nguvu ambazo si za binadamu wa kawaida. Unamaanisha nini mwanangu? Ulitekwa na mchawi? Si mchawi mama, mtu ambaye aliniteka ni Sultana Aziza na alinichukua hapa na kunipeleka huko kwa Zumbe mkuu. Kumbe Sultana Aziza ndo alifanya huu upuuzi, halafu yeye anajifanya kimbelembele kufanya mpango wa kukutafuta. Nishaujua mpango wao, alitaka tu kumuingiza huyu bibi kwenye hii familia. Sasa ngoja nikamwambie haya Sultan Hashim, lazima tumfukuze huyu bibi, sio watu wazuri hawa. Manyuzi, sasa hivi si ndio vitu ambavyo mimi navipenda Bi Kachala. Yaani tangu nizaliwe mimi Bi Kachala, leo ndio siku ambayo nimeshikwa mashavu kimahaba. Nipe vitu Sultani. We Sultani we, utantoa roho mtoto wa mwenzio kwa raha hizi unazonipa, halafu kuna mpuuzi mmoja anasema nikurudishia akili zako. He, labda sijawa mimi Bi Kachala, ninavyopenda udambwi kiasi hiki haiwezekani. Yaani wewe utakuwa bwabwa milele na milele ili unipe raha. Usinitolee macho, nipe vitu Sultani. Mtukufu Sultani, mme wangu, kaa mbali na huyo mwanamke, ni nyoka. Huyo mwanamke ndo ameshiriki kumtorosha mtoto wetu. Wanajifanya wanamtafuta mtoto, kumbe wao ndo wamemtorosha. Yeye na Sultana Aziza, hao ni nyoka, si watu wa kuishi nao.
We mwanamke, funga domo lako kubwa hilo kama bakuli la supu. Halafu kuanzia leo nataka ufahamu kwamba huyu ni mke wangu.
Mjinga sana huyu mwanamke, halafu amekuja kuniharibia raha zangu. Mtukufu Sultani, nipe vitu.
Allah!
Ha, mtukufu Sultani kawa bwabwa. Zumbe baba, kuna tatizo kubwa limetokea. Yule Bikachala amenisaliti. Zumbe, naongea na wewe, mbona huonyeshi hali yoyote ya mshituko? Ina maana hili swala wewe halijakugusa. Zumbe, naomba unijibu, nipo kwenye matatizo mwenzako. We mwanamke, hebu tuliza kialage mdundo. Huyu mwanaume yupo kwenye fungate, na hayo ni masharti niliyompa. Haruhusiwi kuongea na mwanamke yeyote hadi siku 3 zipite.
Bimlole, kwa heshima yako ngoja nsimame kidogo, kwa sababu umenikataza nisizungumze na mbunyeto yoyote. Sasa mie nakupa weye hili jukumu. Huyu mwanamke aonekana na matatizo, nilikuwa naomba umsikilize. Msikilize huyo mwanamke, kama waweza kumsaidia msaidie. Msaada wa bwana Kitundu alikuwa kwenye ratiba zangu. Huyu bwana mkalia dole amejileta. Sasa hapa leo hutoki. Nilikuwa nakutafuta sana we bwana mdogo.
Kunitafuta kwio? Sasa unafikiri utaniweza mimi Black America kipalangoto ndevu mbili? Nimepewa nguvu mpya na rais wa Wanyang'indo. Hivi nimepewa nguvu kweli? Mbona kama nimeondoka pale bila kuchukua nguvu? Nimeakanyaga Kitundu mie.
Tena umekuja kipindi kizuri kweli kweli we bwana mdogo, kipindi ambacho nimepewa nguvu na Bimlole. Sasa ngoja nitesti mitambo kama nguvu nilizopewa kweli ni moto au si moto. Kula chuma hiyo.
Kakakakaka uwi Wanyang'indo.
Allah! Allah!
Zumbe mkuu, bado bado unaniangusha. Mimi sijakupa nguvu maandazi namna hiyo. Unapiga mtu kama unamkuna mashavu. Piga kwa nguvu zile nilizokupa mimi Bimlole. Gonga mtu makofi hadi aliye sauti ya ndege. Ah, hadi nilie sauti za ndege. Hiki kibibi nacho kimetoka wapi jamani? Ila mimi Kitundu jamani. Mimi kipalangoto, kwa nini sijipendi? Sijionei huruma. Kwa nini nimekurupuka kuja huku wakati tuliambiwa kwamba kuna mpango wa kupewa nguvu? Mimi nimeondoka kabla sijapewa. Kilanga changu kitaniponza leo. We bwana we, mimi nataka niende zangu nyumbani.
Unaondokaje kikulaani na hivyo? Wewe ni adui yangu na kukumbuka vizuri. Msaliti mkubwa Kitundu kipalangoto wewe. Wewe ndo ulileta vibwengo vya ntia makofi mie hewani. Sasa leo hapa hutoki. Taarifa zako ninazo. Wewe ni adui. Sasa leo nitajiona pumbavu kiasi gani. Nimepewa nguvu za kutosha. Nimekutana na adui yangu wa enzi na enzi, halafu nimwache aondoke. Hii labda sio mimi Zumbe mkuu. Ngoja nikupige moja mpya hiyo nimeipata kwa Bimlole. Kula hiyo mtepweto.
Babu Kombo.
Allah! Allah!